Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Nikupeleke katika sikukuu ya nane nane. Kwa nini nane nane? Nane nane ni sikukuu ya wakulima na wafugaji nchini Tanzania ambayo huwapa nafasi na fursa wakulima na wafugaji, taasisi na wadau mbalimbali wa kilimo kote nchini kuonesha bidhaa zao na mafanikio yao katika mwaka husika. Sikukuu hii ya nane nane huwapa uwanja mpana wa Tanzania kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo na ufugaji, ikiwa ni pamoja na kutembelea mabanda mbalimbali ya vivutio katika vituo vilivyoteuliwa kutumika katika maonyesho ya nane nane. Maonesho ya nane nane hutumika pia kwa ajili ya kuwapa nafasi au fursa makampuni, mashirika au taasisi mbalimbali kutangaza bidhaa zao kwa lengo la kuongeza wateja katika kupanua uchumi wao. Faida kubwa inayopatikana katika maonesho hayo kwa ujumla kwa watu wote ni kupata muda wa kupumzika, kufurahi pamoja kwa lengo la kutembelea maeneo mbalimbali katika kujifunza pamoja na kutalii. Mwanzo sikukuu hii ya nane nane iliitwa Sabasaba, ambapo ilikuwa ikiadhimishwa kila tarehe 7 ya mwezi Julai. Baadaye ilihamishiwa Agosti 8 ya kila mwaka baada ya Sabasaba kufahamika zaidi kwa maonesho ya wafanyabiashara. Sikukuu ya maonesho ya wakulima iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1977 kwa lengo la kuongeza nguvu sera ya serikali ya wakati huo iliyojulikana kuwa siasa ni kilimo, ambapo wakulima katika wilaya, mikoa pamoja na taifa walionesha mazao yao halisi ya kilimo, wakaonesha pembejeo za kisasa za kilimo pamoja na kufundishwa namna ya kutumia pembejeo hizo kwa ustawi wa kilimo na taifa. Mtazamaji wa Vuma Online TV, jiji la Dar es Salaam, sikukuu hii ilitengewa eneo maalum katika barabara ya Kilwa ambapo hutumika mpaka leo kwa maonesho mbalimbali. Kwa kadri miaka ilivyozidi kwenda mbele, sera ya siasa ni kilimo ilibadilika na kuwa sera ya kilimo, huku wengine wakitafsiri kama kilimo cha siasa, kwa sababu sikukuu hiyo ilionekana kujaa siasa zaidi, huku watu wengi wakilenga kuitumia kibiashara zaidi kuliko malengo ya awali. Katikati ya miaka ya 1990, serikali iliamua kuihamishia sikukuu hiyo hadi Agosti 8 kila mwaka na kuiacha sikukuu ya Sabasaba kuwa ya wafanyabiashara mpaka hivi sasa. Maonesho ya nane nane kitaifa mwaka huu 2023 yanafanyika mkoani Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, ambapo mgeni rasmi wa sherehe hizo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Philip Mpango. Mkuu wa wilaya ya Ludewa Victoria Mwanziva akiambatana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa Sunday Deogratias wamewasili jijini Mbeya kwa ajili ya kushiriki zoezi la ufunguzi wa maonesho hayo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, wamefanya ukaguzi wa mwisho wa banda la halmashauri ya wilaya ya Ludewa ambalo limekamilika tayari kuwapokea viongozi, wadau wa kilimo na wananchi wote kiujumla kulitembelea banda hilo ambalo limejipanua kwenye maonesho ya bidhaa za kilimo kwa mifano ya mazao mbalimbali yanayozalishwa Ludewa, shamba darasa na bidhaa zake pamoja na bustani ya kisasa ya mboga mboga. Maonesho hayo kwa mwaka 2023 yameambatana na kauli mbiu isemayo vijana na wanawake ni msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula. Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Nikusihi usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata makala, matukio na habari zetu mbalimbali. Asante. Hii ni Vuma Online TV.